Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Watendaji katika halmashauri ya wilaya ya Singida vijijini wametakiwa kutumia fursa ya uwepo wa madini ya dhahabu katika vijiji vya Mpambaa na Mpipiti ili kuongeza mapato ya halmashauri hiyo. Na gharama ya maisha kwa Wakenya inatarajiwa kupanda zaidi kufuatia ongezeko la bei ya mahitaji muhimu ya kuzalisha bidhaa na kipindi kirefu cha kiangazi. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sophia Kessy. Karibu katika habari za biashara. Watendaji katika halmashauri ya wilaya Singida vijijini wametakiwa kutumia fursa ya uwepo wa madini ya dhahabu katika vijiji vya Mpambaa na Mpipiti ili kuongeza mapato ya halmashauri hiyo. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elia Dingha amesema hayo wakati wa baraza maalum la madiwani lililopitisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 38.5 kwa mwaka wa fedha 2018-2019 uliofanyika makao makuu ya tarafa Ilongero.
Dhahabu ina utaratibu wa kwisha. Yaani unaweza kukuta leo wanazo, kesho hawana. Siku hawana, kesho yake asubuhi na wao wamehama. Kwa hiyo watatuachia mashimo. Dhahabu inachimbwa pale, watu wanakula, wanapiga bingo, sisi tunakaa tuna. Kwa hiyo naomba na hilo tuliweke vizuri ili tukusanye. Na hili tuchukue utaratibu, kwa sababu dhahabu huwa ina utaratibu wa kuisha. Wanaharibu ardhi yetu, inakuwa na matundu, wanakusanya hela za kutosha. Ninaomba tuende pale, tuende tutafute alternative namna ya kukusanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Rashid Mandoa amesema tayari wameanza kufuatilia wachimbaji wa dhahabu wilayani humo ili kuboresha mapato.
Sasa hivi ni kama miaka 2 machimbo yameibuka pale, na kuna mchimbaji ambaye tayari ameshabainika kwamba anachimba pale na tayari tumeshapata turnover zake, kwa sababu tumeshajua tayari, tumeandikiwa na wenzetu wa madini kanda kwamba mrabaa wanaotakiwa kulipa ni kiasi gani, na sisi halmashauri tunatakiwa tumdai service levy, kodi ya huduma ambayo tayari tumeshamwandikia ili tuweze kupata na halmashauri yetu iweze kuongeza mapato.
Baadhi ya madiwani akiwemo Yusuf Bilali wa kata ya Mtinko na Isa Mwiru wa Ilongero wamepongeza bajeti hiyo, lakini wameitaka serikali kuu kupeleka fedha kwa wakati.
Tuhakikishe mapato ya halmashauri yanapanda, yanaongezeka ili tuweze kusaidia halmashauri yetu kwenda mbele. Tunataka serikali sasa bajeti ambazo tunatenga, ambao sasa hivi inaonekana kwenye bajeti ambayo tunaipanga sasa hivi, miradi mingi na bajeti ya miaka iliyopita haikutekelezwa vizuri. Kwa hiyo tumepanga, tumemsisitiza mbunge, mheshimiwa mbunge na wabunge wote wawili, Aisha Rose Matembe na mheshimiwa Mongo tuliomchagua juzi, wafuatilie miradi hela ambazo tulizitenga kwenye bajeti iliyopita ziweze kuwasilishwa ili tuweze kwenda na wakati.
Niseme tu bajeti hizi tunazipitisha, tuiombe tu serikali kuu hizi bajeti ziende kwa wakati ili tuweze kwenda na kasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapokuwa na bajeti ya 16 17 haijakamilika, huwezi ukatimiza yale uliyoyaamua kuyafanya ndani ya eneo lako husika. Kwa hiyo niombe tu kwa kifupi, mheshimiwa, ni kwamba tuiombe serikali ilete bajeti kwa wakati hii ili tuweze kufanya kazi na tuweze kuwakomboa wananchi wetu kwenye maeneo yetu wakiwa na imani kubwa na serikali ya awamu ya tano. Kwa haya mambo yote yanawezekana.
Mwaka wa fedha wa 2017-2018 wilaya hiyo imetenga bajeti ya shilingi bilioni 34.8, lakini hadi kufikia Disemba mwaka jana ilipokea zaidi ya shilingi bilioni 10 sawa na asilimia 26 kutoka serikali kuu, jambo lililokwamisha miradi mingi ya maendeleo kutotekelezwa. Na gharama ya maisha kwa Wakenya inatarajiwa kupanda zaidi kufuatia ongezeko la bei ya mahitaji muhimu ya kuzalisha bidhaa na kipindi kirefu cha kiangazi. Miezi kadhaa sasa tangu gharama ya uzalishaji umeme imekuwa ikiongezeka kwa kuwa hakuna maji ya kutosha katika vituo vya kuzalisha umeme. Kwa upande mwingine, bei ya mafuta ambayo ni hitaji jingine kuu la kuzalisha bidhaa muhimu pia inazidi kupanda. Waziri wa Kawi wa Kenya Bwana Charles Keter amesema upungufu wa maji katika vituo vya kuzalisha umeme unazidi kuongezeka kwa kiwango cha kutia hofu. Hali hii imeibua hofu ya wananchi kutozwa ada zaidi za umeme ikiwa mvua hazitaanza kunyesha hivi karibuni. Wiki chache zilizopita, Waziri Keter alidokeza kuwa huenda serikali ikalazimika kufunga kituo cha Masinga kutokana na upungufu wa maji katika bwawa la Masinga. Kituo hicho huzalisha megawati 40 za umeme. Mwisho habari za biashara kutoka hapa Clouds FM. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please.